Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na suala la pongezi. Nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na timu yake, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu pamoja na mawaziri kwa kazi nzuri ambayo wamewafanyia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanafahamu serikali yetu imefanya mambo gani katika kuwatumikia na zile ahadi ambazo zimeahidiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nipite kwenye mambo machache ambayo yamefanyika na serikali yetu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa miaka hii minne TARURA imeshatumia zaidi ya bilioni 799 kwa kutengeneza barabara zetu. Lakini katika muda huu, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu sasa inakwenda kutimiza swala la TASAF kwa vijiji vyote. Hili jambo sio la kupuuza. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu bila ada imetumia zaidi ya trilioni 1.1 na wanafunzi wetu wanasoma. Mheshimiwa Naibu Spika, wanafunzi zaidi ya 200,000 wameongezeka katika udahili wa kupata elimu baada ya serikali yetu kuona jinsi gani watoto wetu wasome. Sio jambo la kupuuzwa. Mheshimiwa Naibu Spika, shule zaidi ya 228 katika kipindi hiki cha miaka minne zimeongezeka kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Tanzania wasome. Sio jambo la kupuuzwa. Mheshimiwa Naibu Spika, vituo zaidi ya 433 vimejengwa. Zahanati 368 zimejengwa. Upatikanaji wa dawa umeongezeka kutoka asilimia 30 mpaka asilimia 92. Mheshimiwa Naibu Spika, sio jambo la kupuuzwa. Mambo mengi yamefanyika Mheshimiwa Naibu Spika. Mikopo ya vijana, wanawake na walemavu zaidi ya bilioni 93 zimetolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze serikali yetu, Mheshimiwa Jafo pamoja na timu yako na manaibu waziri, mnafanya kazi kubwa sana. Kaka yangu, ninyi hamlali usiku na mchana, mnazunguka kwenye vijiji vyetu, mitaa yetu, vitongoji zaidi ya 64,000. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa watu wamefika, wanafanya kazi. Kwa hiyo lazima tuwapongeze, endeleeni kuchapa kazi, msisikilize kelele za kuwapoteza njia. Watanzania wanawategemea na kazi zenu zinaonekana, chapeni kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye shukrani katika bajeti hii. Mheshimiwa Waziri, nishukuru serikali yetu kwa mambo haya yafuatayo ambayo mnakwenda kuyafanyia Babati mjini. Kwanza, kuna mwongeaji alisema kwamba hakuna fedha za maabara ambazo zimetengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu imetenga zaidi ya bilioni 42 na milioni 330 na Babati mjini tumepata milioni 210 kwa ajili ya maabara, na naamini Mheshimiwa Waziri, maabara yetu ya sekondari ya Nakwa tunakwenda kukamilisha. Na washukuru sana. Nishukuru kwa fedha za P4EP4R milioni 400 imetupatia Babati mjini. Maboma ya madarasa milioni 150, ni kushukuru Mheshimiwa Waziri, bajeti iliyopita tuliomba mkatupatia. Lakini zahanati tatu milioni 150, Mheshimiwa Waziri ni kushukuru sana. Kulikuwa na ahadi ya Rais zahanati ya Singe na zahanati zingine sasa inakwenda kukamilishwa. Lakini ni kushukuru katika ujenzi wa hospitali za wilaya 27 zaidi ya bilioni 27 mlizotenga, na hospitali yetu ya wilaya Babati Mrara mmekumbuka, ni kushukuru Mheshimiwa Waziri. Lakini nishukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Waziri kutuingiza tena kwenye mpango huu wa ujenzi wa barabara za lami ambazo zilikuwa zimepita, sasa mmeingiza kwenye mpango mpya huu wa barabara za lami, imetupatia kilomita 35 za lami mji wa Babati. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana sana, na wanababati wanafahamu hili. Lakini nishukuru serikali kwa kuingiza mpango wa taulo za kike kwa watoto wetu wa kike wapatiwe kupitia on source, na maelekezo yametoka na kamati yetu wamesema ya TAMISEMI kwamba imepokelewa, itatekelezwa kwenye mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii hoja serikali yetu imepokea vizuri na inakwenda kutekeleza. Ilikuwa inajulikana ni hoja ya mtu fulani, lakini serikali hongereni kwa kuipokea hii hoja. Taulo za kike zinakwenda kupatikana kwa watoto wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nishauri mambo yafuatayo kwa serikali yangu. Mheshimiwa Waziri, naomba muangalie mfumo huu wa Prime Vendor System wa upatikanaji wa dawa sasa katika hospitali zetu, kwamba hospitali inapokuwa imeishiwa inakwenda kununua kwenye maduka binafsi. Tunafahamu kwamba tuna asilimia 60 ya wamama wajawazito, watoto na wazee tumewapa exemption, lakini sasa tunapokuwa tunawachia wakanunue kwa fedha zao kwenye maduka binafsi, Inaweza ikawa wanapunguziwa na hii asilimia 60 ya wale ambao tumewapa msamaha. Ninaomba hili ulitizame Mheshimiwa Waziri. Lakini la pili, naomba ulitizame hili la mikopo ya asilimia 10, wazee waingizwe sasa, walemavu tayari, kina mama tayari, vijana tayari. Nikuombe kakaangu na wazee sasa waingie. Lakini nikuombe pia kwenye miradi ya kimkakati. Sisi mji wa Babati mmetuingiza kwenye ile miradi ya kimkakati, niwashukuru kwa upande wetu mradi wa stendi kwenye halmashauri, kwenye ile miradi 38 Mheshimiwa Waziri, niombe sasa mradi wetu ule wa stendi sasa uweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine niombe hili la TARURA. Nafahamu mmetenga bilioni 275, serikali yetu hongereni sana. Niwaombe sana tuwaongezee TARURA fedha kwa sababu hali si nzuri kwenye barabara zetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo nishauri ni malipo ya wenyeviti wa vijiji na vitongoji. Mheshimiwa Waziri, litizame. Nipongeze posho za madiwani, mmejicommit kwenye taarifa yenu kwamba mnakwenda kulipa. Naomba muangalie sasa wenyeviti pia. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, hili la makusanyo. Naomba tusiwe tunadanganya. Wizara hii ni kubwa, ina bajeti ya zaidi ya trilioni 7. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu, wao TAMISEMI inakusanya bilioni 814, serikali inawapelekea trilioni 7. Kuna watu wanasema vyanzo vyao vimechukuliwa, lakini wao wanakusanya bilioni 814, unaletewa trilioni 7. Kwenye maendeleo TAMISEMI wanapelekewa zaidi ya bilioni 2, wakati makusanyo yao halmashauri ni milioni 810, bilioni 814. Mheshimiwa Mwenyekiti, ieleweke tu wazi kwamba serikali ina nia njema, tusipotoshe kwamba halmashauri vyanzo vimeondolewa. Lakini walivyokuwa wanakusanya walikuwa wanatumiaje? Leo maboma tunapata, maabara tunapata, zahanati tunapata, wao wanakusanya sijui bilioni sijui ngapi, alafu tunawapelekea zaidi ya trilioni 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda wangu umeisha, naomba niunge mkono hoja. Asante.
Asante sana. Sijamwona Mheshimiwa Dr. Mpango akitabasamu muda mrefu, lakini naona amefurahi.